Amma ba'd, Mheshimiwa kaka yetu Sheikh Hamis Ali Ngeruko, naibu kadhi wa Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, waheshimiwa viongozi wa baraza wote mliopo hapa, mwenyekiti wetu wa Al-Firdaus Al-Akhi Sheikh Said Al-Khaifi, katibu mkuu wa Firdaus Al-Akhi Saleh Al-Hinai, afisa mipango kaka yangu Zaki, mashaikh, wazee wangu wote mliohudhuria katika jambo kubwa hili la ufunguzi wa Masjidi An-Nur. Walillahi alhamdu, kwa fadhili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo mema hutimia, na katika jumla ya mambo mema ni bina hadha almasjid, ni ujenzi wa msikiti huu, ni katika jumla ya mambo mema ambayo hutimia kwa fadhili zake na neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ufunguzi huu huo ni ufunguzi wa kheri ambao utakaowaleta si waumini tu wa msikiti huu, lakini Waislamu kwa ujumla wake, kwamba ufunguzi huu na umoja huu ambao leo tunauonyesha na kuhudhuria kwetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni rahma na iwe ni wahdatu lil umma alislamia, umoja wa umma wa Kiislamu kupitia jambo hili. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan, misikiti ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msimuabudu ama kumuomba yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu katika misikiti hiyo. Ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haina maana ya kwamba misikiti haina wenyewe. Misikiti ina wenyewe, kwa maana waasisi wa misikiti hiyo, walioshughulikia misikiti hiyo, viongozi wa misikiti hiyo, wao ndio husomeka kama wenyewe katika mamlaka tulizo nazo. Idhan, kutiiwa na kusikilizwa, lau kama hilo litakuwa halipo, maana yake misikiti itaendelea kubaki kuwa ni nyumba za vurugu. Msikiti ni nyumba ya kuwaleta Waislamu pamoja. Msikiti utukusanye katika wahda. Huko nyuma tunakutana na tunatofautiana katika mambo mengi, lakini tukishaingia tu katika msikiti, katika mlango wa msikiti, yale yetu yote tunayasahau na tunakuwa nyuma ya mtu mmoja ambaye anaitwa imamu. Imamu ambaye anasimama mahala pa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na sote akileta takbiratul ihram, idha kabbara nukabbir ma'ahu, wa idha sajada nasjudu, wa idha raka'a narka'u. Huyo ndio imamu. Na anapotoa salamu ya mwisho sote tunatoa salamu, maana yake ndiye ambaye anayetuongoza. Kwa hiyo maimamu wetu tuwape nafasi kama viongozi wetu ambao wanashika nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika misikiti yetu. Msikiti huu ni msikiti mzuri, katibu ameueleza na umependeza sana, na leo tumekuja kushuhudia ufunguzi wa msikiti huu. Tuutunze, tuutunze msikiti huu, tuuangalie msikiti huu, na iwe ni sababu ya kutuleta pamoja msikiti huu kama Waislamu. Waislamu tuna haja sana ya wahda, wahdatul umma alislamia. Msikiti huu unatosha kabisa kutuleta sisi Waislamu kuwa ni kitu pamoja. Bikhulasa, kwa kuchunga wakati, nikiwa kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nitumie fursa hii pia kusema jambo juu ya hadithu saa au qadhiyatu saa. Tunashuhudia ulimwengu yanayoendelea hivi sasa kule Palestine, Gaza, fi ardhi Gaza, ardhi tukufu, ardhi aliyozikwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na manabii mbalimbali, ardhi aliyozaliwa Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi na wanazuoni wetu mbalimbali. Ni ardhi tukufu, Leo tunashuhudia yanayoendelea ndani ya Palestina, Isahiyuni, mambo ambayo yanayofanywa na Israel ndani ya Palestina ni mambo ambayo hayakubaliki, na sisi kama Waislamu ni lazima tuseme, ni lazima tuonyeshe kwamba tunakerwa na jambo hili. Uislamu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi. Uislamu unatoa amani kwa watu wote. Maana qadhiyatul Quds, watu wanadhani kwamba wanaokufa pale ni Waislamu tu. Tukumbuke hata Wafalestina wasiokuwa Waislamu, Wakristo wanaishi pale. Kuna makanisa ndani ya Palestina. Kuna Kanisatul Qiyama pale ambalo ni kanisa ambalo Sayyiduna Umar aliingia pale kufanya munakasha na yule askofu, na aliswali katika eneo la kanisa. Wako wasiokuwa Waislamu Palestina. Tunapozungumzia Palestine hatuwazungumzie tu Waislamu, lakini tunazungumzia insania, ubinadamu kwa ujumla wake, kwamba sisi kama Waislamu ni lazima tuzungumzie dhulma inayotendwa na Wazayuni ndani ya Palestine. Ni jambo ambalo halikubaliki. Lakini ukiacha namna Quds inavyotukusanya, al-Qudsu yajma'una, Quds inatukusanya sisi Waislamu, Quds inatuhusu sisi Waislamu. Tunajua ndiyo masra Rasuli alayhi salatu wasalam. Mtume safari yake ya Mi'raj alitoka Maka mpaka Quds, na pale Quds ndipo ikaja ngazi ila samawati ula. Tunajua historia hiyo. Tunajua ndio ardhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkusanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-anbiya wal mursalin, alikutana nao pale. Tazama hiyo alaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiwakutanishe nao pale al-Kaaba mathalan au Makka, lakini alimleta Mtume mpaka Quds. Quds ndio kibla cha kwanza cha Waislamu, qiblatul ula lilmuslimin. Na wakati huo Makka ilikuwepo, al-Kaaba ilikuwepo, kwa sababu al-Kaaba ndiyo kitu cha kwanza kilichowekwa kabla ya Quds. Awwalu masjidin udhiya fil ardi al-masjidul haram thumma al-masjidul aqsa, kam kana bainahuma 40 sana. Kwanza uliwekwa msikiti wa Makka, baadaye ukawekwa msikiti wa mbali wa Baitul Maqdis. Kwa nini Mwenyezi Mungu alijalia kibla cha kwanza kiwe ni Palestine kabla hata ya Makka, al-Kaabatu Sharifa? Vipi isituhusu? Al-Quds inatuhusu Waislamu, Quds inatuhusu Waislamu. Yale ambayo yanayoendelea ni lazima tuukomboe ule msikiti. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi, la tushaddu rihalu illa ala thalathi masajid, ni lazima twende katika misikiti hii mitatu, al-Masjid al-Haram wa al-Masjid an-Nabawi wa al-Masjid al-Aqsa. Leo tuna fursa ya kwenda al-Kaaba Sharifa, tuna fursa ya kwenda Madina, lakini hatuna fursa ya kwenda Baitul Maqdis. Mtume ametutaka tufunge misafara ya kwenda huko. Tutakwendaje na amani hakuna? Tumeshindwa. Tumeshindwa hilo kwa sababu ya dhulma ya Waisraeli dhidi ya Wafalestini. Jambo hili Waislamu, la haula lana wala quwwa, hatuna nguvu, lakini tuseme, tunyanyue sauti zetu, tukemee jambo hili. Mashekhi wasemee, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika min adhafi al-iman. Kama hatuwezi kushiriki katika hii jihad, maana wa Palestine yamutuna shuhada, kwa nasi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kulinda heshima yake, kulinda utu wake, kulinda ardhi yake ni jihad. Anakuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Rasulullah, arrajulu yatini yuridu mali. Mfano mtu anakuja anataka mali yangu kwa nguvu, amekuja nyumbani kwangu anataka mali yangu, au anataka mke wangu kwa nguvu. Mtume anamwambia la, usimpe mali yako. Yule mtu anasema fa in qatalani, ikiwa atanipiga je? Mtume anamwambia qatiluhu, nawe mpige. Ndio, mpige. Qala fa in qataltuhu, yule mtu anauliza je, nikimuua? Qala fa huwa fi nar, ye atakwenda motoni. Yule mtu anasema fa in qatalani, je kama ataniua mimi? Qala fa anta shahidun, Mtume akasema wewe utakufa shahidi. Kwa hiyo wanachofanya Wafalestini katika kutetea ardhi yao ni shuhada inda Allah, wala hawapotezi kitu. Wao ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo hili nimeona ni fursa wakati tuko hapa katika ufunguzi wa msikiti huu tukumbuke kadhia ya ndugu zetu wa Palestine. Qadhiyatul Quds laysa qadhiyatul Falastiniyin faqat, si qadhiya ya Wafalestina tu, bal qadhiyatul muslimuna amma, bali ni qadhiya ambayo inawahusu Waislamu wote. Jambo hili ni jambo ambalo halikubaliki. Tunataka tuone vyombo Umoja wa Mataifa wanakuwa ni waadilifu, wakipiga Hamas ni wana haki ya kupiga. Hili jambo ghairu makbul, halikubaliki, halikubaliki. Kujihami Muislamu si ugaidi katika dhulma hata kidogo. Jambo hili ni lazima tulisimamie, na sisi kama Waislamu ni haki yetu kusema Allahumma fashhad annani qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia mimi hili nimelifikisha leo kwamba Quds inatuhusu na Quds ni yetu pia. Mwisho nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii ambayo Firdausi imewapa. Nilipokuja hapa nilikuwa ninatembea nikamuuliza katibu Sheikh Saleh, hivi mmeshawahi kujenga msikiti mzuri kama huu? Maana umejenga misikiti mingi sana. Akasema la, msikiti mzuri na mkubwa kama huu hatujapata pa kujenga. Hani'an lakum wa jazakumullahu kulla khair. Ni pongezi kubwa na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Firdausi mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri ambayo bila shaka kaimu naibu qadhi akimwakilisha mufti wa Tanzania watakuwa wanafurahi kuona kwamba Al-Firdausi wanafanya vizuri, kwa sababu Firdausi ni watoto wa BAKWATA. Baba yenu ndiye huyu hapa Qaim Qadhi ambaye yuko hapa, bila shaka ataonyesha furaha yake kuona kwamba taasisi hizi zinafanya vizuri, na kila tunapofanya vizuri tunasaidia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa uchache wa haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kila la kheri. Wama alaina illa albalagh almubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.